Baba yenu alitoka katika eneo alikuwa anatakiwa aishi, akaenda kuishi eneo lingine, kiwanja chake alipojenga.
Ndio.
Hmm?
Yes.
Sio sehemu ya asili yake.
Kweli, ni kweli.
Najua ni kwa sababu gani?
Sijui.
Vita vilivyokuwepo nyumbani kwa familia yao.
Upande wa baba.
Upande wa baba kulikuwa na vita.
Ndio.
So hizo vita sio vita vya ngumi, vita vya giza, Vya kiroho.
Vya kiroho. Yes.
So familia yenu imekuwa inapigwa vita tangu enzi.
Sana, hicho kitu nakijua kwa kweli.
Mnakijua?
Yes, hata imekuwa imefanya babangu yeye ana huduma lakini huduma inakuwa haiendi.
Sasa baba, ndio maana nimekwambia alitoka kule kwa sababu ya vita vilivyokuwepo, na sasa yuko kumwambia rudi, aweza karudi kule, kwa sababu najua kule mambo yao, kwa sababu kulikuwepo na madhabahu mlima mmoja watu wanaenda kuabudu, kulikuwa na madhabahu yao kule kwenye asili yao, kulikuwa na madhabahu yao, wanaenda kuabudu vitu vyao vya giza, naona wanapika, wanapeleka vyakula, wanachinja, wanapeleka kuabudu vitu vya namna hiyo.
Ndio. Yes. Ni kweli, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama wa kwanza katika ukoo kuokoka. Kwa hiyo yani na sisi tukawa tunajua yani hapa lazima kuna madhabahu zinapingana na yeye. Ndio maana hata sisi watoto wa kike hatupati hata ndoa. Yani mpaka leo tuna struggle. Ukipata mtu leo leo, kesho haelewi.
Ni ulivyokuwa mweupe hivi.
Yani
Yes.
teseka sana, maanake ni miaka mpaka miaka inaenda, yani unaona tu hivyo mahusiano mnaanza lakini hayaeleweki. Ndio maana hata huyu mzungu alivyotokea nikajua tu yatakuwa ni yale yale. Yes.
Oh, mzungu tutamkomboa huyu, atakuja na nitakutenganisha na madhabahu yale yaliyokuwepo kwenye familia.
Amen.
Kwa upande wa baba kule yanaleta shida.
Kweli, Sana.
Mtainuka, mambo itaenda vizuri.
Yaani hata kuna kaka yetu ambaye ndo wa kwanza naye ameingia na yeye kwa baba, yani baba ni askofu, kaka yangu naye ni pastor. Lakini na yeye hivyo hivyo, yani unaona anapigwa vita, huduma haiendi mpaka leo ni mwaka kama wa 20 hajapata mtoto. Kwa hiyo yani pako najiuliza mbona watu wamekaa upande wa Mungu lakini bado vita, yani kwa kweli sielewi. Yani mimi mwenyewe sielewi.
Kazi ya Mungu kama haijasimama katika msingi ule uliokuwa sawa, vita lazima taendelea navyo. Usipotambua kilicho nyuma yako, hapo vita vitakuwa vikubwa. Lakini ukitambua kiondoa na ukajitenga nacho, maisha yanaendelea. Sasa wewe ni kama uko hapa kwa ajili ya kufungua familia yenu nzima.
Ndio. Amen, amen, amen.
Kwa sababu wewe kukuwekea mkono kule, wengine nao wanafunguka wasiokuwepo hapo. Ndicho kinachoenda kutokea.
Amen.
So utaona nao mambo yao yanabadilika, utaona huduma zao zinabadilika. Hawataelewa, watazani kwamba wamefunga sana ndio maana mambo yamekuwa vile. Kumbe ni wewe.
Amen. Nashukuru.
Amina. Yesu akutendee.
Amen.
Ili vita na vishinda leo. Asante Yesu kwa kumshindia vita hivi.